Sikilizeni mimi hapa, mchezo mzuri. Tii sheria zangu jinsi zitakavyokuwa na kuelekeza.
Haya, bukta yake ambayo kama ina mbwembwe mbwembwe nyingi, michirizi ambayo inakuwa na nguo nguo nyeupe hivi, huyo ndo Hashim Chisola, na kama wameanza kwa kasi hivi dhidi ya Alex Kachelewa, tuone nini hasa ambacho kitatokea kwa mabondia hawa wawili, kwa vile ambavyo umewaona Aidan au umewafuatilia.
Yes, huyo Kachelewa ni copy ya class. Yani ni mtu ambaye huwa anapenda kuchezea mbali, sio mtu wa bugza bugza nyingi sana, na ukiangalia kwenye hii round mpaka sasa hivi ni kama Chisola amekuwa akimplace sana Kachelewa kwa sababu ili kutaka kumfanya asiwe comfortable, kwa sababu Kachelewa huwa anapenda space, apigane kwenye space, na kitu ambacho unaona Chisola ni kama amekuwa hampi, anamplace ili kumnyima space na kumfanya asiwe anafikiria kama ambavyo mara zote of course outboxers wamekuwa wakipenda kufanya.
Haya, acha tuone kitu ambacho kitatokea. Ni kuambie tu kwamba ni moja kati ya pambano ambayo inaonekana litakuwa ni zuri, au maoni yako ni yapi Ibrahim Class kwa sekunde hizi?
Ya sana sana. Ukiangalia kama Kachelewa ni bondia ambaye tuko kwenye gym yetu sisi Master Kinyogoli. Kwa hiyo ni bondia mzuri na Chisola naye ni bondia mzuri, bondia zamani. Kwa hiyo ngumi zitaonekana nzuri hapa. Kwa hiyo itakuwa mkongwe na kijana, kwa hiyo itakuwa mambo ni mazuri. Kwa hiyo tuangalie mchezo na bondia watupe burudani.
Haya, Alex huyo hapo kienda kwenye kona, lakini kijaribu kumkimbia zaidi Hashim, lakini Alex Kachelewa ambaye ana gloves zake nyekundu kama unavyoona hapo, hawa kitu pekee ambacho naweza nikaotea, wameigana pengine kwa mfanano fulani hivi wa minyoo yao, lakini mmoja kaweka kama mstari unaonekana
Kachelewa amekuwa akitembea sana, amekuwa akitembea, lakini bahati mbaya sana ukiangalia jab yake imekuwa iko chini. Unaona jab haitoki, so imekuwa ni kama inampa nafasi Chisola kuzidi kumplace kama hivi. Unaona jab imekuwa haitoki kwa mamlaka, so inakuwa ni rahisi kwa Chisola kuendelea kumove, kumplace kama hivyo.
body punch, lakini vile vile akiona
Ya, naona kabisa Chisola kidogo sasa hivi speed aliingia mara kwanza, Kachelewa kidogo kamstopisha kidogo, kwa hiyo kidogo kapoa kidogo, maana ya kwanza ingia na fujo nyingi.
haya kwenye kona amelanishwa Alex Kachelewa, lakini bado bado angalia
Maana mabondia wameanza kwa speed, lakini kidogo speed imepungua, anaanza kusomana kwamba bwana huyu mkali, wewe sio mkali. Kwa hiyo tuendelee tuangalie inaweza kupigwa point.
ndio wote ambao unaweza kuwaona ni kama kimo pia kina mbeba kila mmoja kwa namna yake, ila ukiangalia kwa kiasi hivi, oh bwana, jaribu wetu unaona kwenye umri unaanzaje?
Inawezekana, lakini kuna baadhi ya vitu tutakuwa na miss.
Inawezekana.
Yaani ngumu na ule.
Haya, Alex Kachelewa ni kama ameanza sharp sana kwa Alex Kachelewa, lakini anasema kwamba no, anasema mbona kama nisukuma, refa anasema no, nakuhesabia.
Ya, naona yuko makini asikachelewa. Piga punch nzuri ya kati. Kapigwa hapa kati, kapigwa hapa kati moja. Ya.
Naam, kwa mujibu wa mwamuzi ameona ilikuwa ni clean punch ndio ambayo ilimsukuma Chisola na kumpeleka chini kwenye canvas.
Haya,
Angerudia tena hapa kati hiyo ingekuwa nzuri sana.
Chisola ni kama haelewi hivi kitu ambacho anataka kukifanya sasa hizi, ni kama anataka kurudisha hivi,
Ya.
anamtishia kidogo, lakini Alex Kachelewa anakuwa mtulivu, anaangalia muda gani hasa wa kwenda na muda gani hasa wa kurusha punch.
Ya.
Angalia kama hapo na hapa. Haya, Chisola na yeye ni kama kuna jambo analihitaji, hajakubali kulambishwa sakafu,
Ya, Chisola kaona kabisa hii nishadondoka, mtu anakuja kunishambulia kwa speed, kwa hiyo ngoja nini nikamuonyesha speed mimi kwa sababu nimekaa bado niko fit.
lakini hii pupa ni kama inaweza ikamchosha kama hana tanki la kutosha.
Ya, kweli. Kwa sababu anaenda speed sana afu apigi target, anakuwa na force yani
Yeah. Na changamoto kwa Kachelewa ni ile ile. Amekuwa anatembea vizuri, lakini bahati mbaya mkono wake wa mbele wa jab umekuwa hautoki sawa sawa class. Ukiangalia jab yake imekuwa haitoki, kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa Chisola kuingia ndani kama hivi.
kuingia. Ya, kweli, kweli.
Anaingia kirahisi sana sababu jab haitoki.
Angalia hapo, angalia Alex Kachelewa namna ambavyo ameamua kuifanya, namna ambavyo ameamua kumweka karibu, lakini vile vile na kumrushia combinations za kutosha, body punch, lakini anacheza na uso wake, cheza na body punch. Oh, kono inaenda chini kama anakubali hivi. Chisola amekwepa, lakini bado Alex Kachelewa anamuita, anamwambia wewe vipi hizo miezi ni hamfanyi kitu chochote kile.
Hapana, Chisola akazidiwa kweli, lakini pale anasuga tu anajifanya muita, lakini na kabisa maji yako shingoni.
Bwana alifanya hivi, Kumbe kumwita mtu kwenye gloves inawezekana.
Unajua boxing mchezo ambao pia huwa
Lakini mechi hii haina masafa marefu. Yaani inshallah kabisa mechi haina masafa marefu, haiwezi kuisha mechi.
Bwana, lile bega lako lile ambao unalitanguliza naliona hapa kwa Alex.
ndio maana nilikwambia ni copy ya class. Hiyo Phil Shield Guard ni guard ambayo Floyd Mayweather alikuwa akiitumia sana. Floyd Peterson miaka ya zamani sana alikuwa akiitumia sana. Lakini pia babake mzazi Floyd Mayweather Senior alikuwa akiitumia sana hiyo guard, hiyo Phil Shield Guard. Unalinda upande wako mmoja na bega.
Ya kweli. Hiyo sababu inakuwa moja ya guard ambayo sometimes mtu akipiga mtu right hawezi kukupiga. Inabidi uwe makini tu kuitumia, labda anaweza kupiga right ukaipandisha kidogo mkono.
Chisola hii aliyorusha saizi inaitwaje hii?
Hiyo inaitwa kota kota.
Angalia.
Hayo makota kota hayo.
Ni kama anataka kutandika kofi lakini ndio hivyo. Haya.
Chisola ni bondia ambaye anacheza, yani anakoga yani muda wote kama bondia uko mnyonge mnyonge, unaweza ukasema ngoja nivue glove zenyewe.
Sasa ndio mchezo kama kina nani ya kina.
Rudi nyuma kwa sababu tayari anajua Kachelewa ni bondia ambaye anapenda nafasi.
Hebu tuzungumzie hapa.
Yes.
Ile ilikuwa ni clean punch. Mbona ni kama ilikuwa kuna hali fulani kama ya kumpush
Ilikuwa of course hii ambayo
Imekuwa ni light cut,
au
imemsukuma chini haikuwa clean punch.
tumia cut.
Ila kabla ya pale kulikuwa na right uppercut. Hiyo right uppercut, lakini
Kakutana nayo hiyo, ishamgusa tayari.
okay.
ambayo hii iliyofuatia ilikuwa ni push, haikuwa clean punch kwangu mimi.
Kwa ilikuwa ni sahihi kwa mwamuzi ku count.
Ya.
Sasa hiyo ni maono ya mwamuzi. Ile
Haya, pambano zuri, Alex Kachelewa dhidi ya Hashim Chisola. Tuangalie kwenye raundi ya tatu kati ya nane ambazo tutazishuhudia hapa. Chisola anakuja na mchezo wake ule ule tu. Chisola ndo huyo ambaye bukta yake ina mbwembwe nyingi.
Na Chisola mchezo wake.
ina mikia mikia.
Na Chisola mchezo wake hawekagi gadi hata siku moja.
Mchezo wake.
Haweki gadi, ndio kama hivyo unavyomuona ni.
Haya, Alex Kachelewa. Lakini hapa yuko ulingoni na aliwahi kufika.
Umeona hiyo jab, hiyo inaitwa pawing jab, pawing jab, yani kwamba unaurefusha mkono wako afu upunch ili kumfanya mpinzani wako akae mbali.
Alex Kachelewa hataki kumweka karibu sana, atamweka karibu pale ambapo anashambulia, afu baadaye hapo anamweka mbali Chisola.
Ya, na Alex Kachelewa vile vile yani apoza, yani apigi jebu haifanyi kazi Alex Kachelewa kidogo hiyo kama imelala kidogo. Lakini anatumia jebu yake vizuri na hisi pambano lingekuwa rahisi sana kwake yeye. Kwa sababu anamwacha Chisola mpaka anaingia ndani, anaanza kushambulia naye ndo anashambulia, lakini jebu yake kidogo imesizi.
Yeah. Uko sahihi, na angekuwa anatumia jab yake ingekuwa rahisi kuweza kumfungua na kupandishia ngumi nyingine kirahisi sana.
Ya, lakini anakwepa vizuri, anatoka vizuri, anaweka gadi vizuri, lakini jebu ndio imelala kidogo.
Haya, tuone hiyo hapo. Right ikawa imefika, lakini amerudi nyuma kwanza kwenda kama anamkimbia hivi, anamuinda. Haya ni mawindo, lakini Chisola anasema mimi nakuja tu. Au utaingia kwenye mfumo, angalia hapo.
Jab, yani Chisola anakuja vizuri sana kupigwa jabu, lakini Alex Kachelewa mzito.
Jab iko chini.
Ya, kidogo kwa mzito. Yani jabu, yani alikuwa anapiga vizuri sana jabu. Angekuja lazima kwa sababu Chisola kuja akanyoka kabisa pale.
Yeah.
Angalia, anaitafuta uppercut kwa mara nyingine tena kama ile ambayo ilimpa pengine alama.
Hapa kasi nzuri. Yeah. Na nilichokiona ni kwamba Chisola amekuwa wazi kwa uppercut.
Hiyo.
Hiyo hapo.
Ya, piga right nzuri.
Nimependa namna ambavyo ameturn na kutengeneza angle nyingine ya kushambulia
Ya.
Ndio ninaposema ukiwa na uwezo wa kucheza na mguu wako wa nyuma kupivot, ukiwa umewekwa kwenye shinikizo kama vile kwenye kona, tumia mguu wako wa nyuma kupivot toka.
Aidan. Haya. Wanasema Chisola, watu wanasema Chisola toka. Haya, subiri kwanza, stop nini? Twende. Chisola amekuja lakini bado taratibu wake wa namna ambavyo anaenda ni kama anafumba macho hivi, na imekuwa ni rahisi zaidi kwa upande wa Alex Kachelewa kuchomoka au kumtoka na kumtengenezea mashambulizi au kurusha punch kwa wakati huo huo. Angalia kama hiyo alivyokuja kama akakutana nayo Ibrahim Class.
Ya. Chisola ni bondia, wote ni mabondia wazuri, ila Chisola target naye anakosa kidogo target. Kachelewa naye kaso lake ndio hiyo, jebu haitoki, ataka mpaka aingie Chisola kupambana, lakini wanaenda vizuri na Chisola naye anaingia vizuri, lakini target zake hazifiki kwa Kachelewa vizuri.
Jab, yes. Yaani Alex angekuwa na jab nzuri, ilikuwa fight nyepesi sana kwa upande wake, yani nyepesi sana.
Sana sana. Ya.
Ilikuwa ni round ya vuta ni kuvute bado. Angalia hapo namna jinsi ilivyokuwa, akarudi akatoka, afu akashambulia.
Ya, piga right vizuri.
Ilikuwa nzuri sana hii.
Ya.
Yeah.
Inaonyesha kweli umetrain. Nini ambacho unaweza ukakieleza Ibrahim Class kwa dakika hii? Angalia hiyo. Unapita mtu labda kwenye mbavu hapa.
Hapo yuko anapiga vizuri sana ya.
Alafu unamuonyesha bwana sehemu ya kupiga ni hapa.
Piga huku.
Master KO.
Yupo hapa round ya 4 hii. Je, nini ambacho kitatokea? Lakini kumbuka kwamba zipo round 8. Angalia hiyo uppercut moja
Yani Chisola amekuwa wazi kwa uppercut. Yani amekuwa wazi kwa uppercut.
Ya. Na akachelewa angekuwa anapiga punch
hiyo,
Hiyo left uppercut nyingine.
vizuri. Ya.
Yani amekuwa wazi kwa uppercut.
na pengine hii inaweza akiendelea hivi hivi inaweza ikamletea shida, kwa sababu mara ya kwanza ilimgusa ikamletea shida wa kiasi. Na angalia namna ambavyo Alex anampa hatua, anakaa naye mbali ili aje, kwa sababu Chisola amekuwa ni mtu wa kuja tu.
Ya, na Chisola kidogo kapoa, speed yake ya kwanza imepoa kidogo.
Haya, haya, Aidan, ulikuwa unataka kusema?
Bado naona Chisola ameendelea kuwa yule yule. Yani hauoni mabadiliko kwenye uchezaji wake, lakini pia hata Alex naye ameendelea kuwa yule yule. Yani bado sijaona jabu yake ikitumika sana.
Yaani
Mpaka sasa inawezekana kona yake haijamueleza kuhusiana na jab, labda kama kuna kitu kingine ambacho anataka kufanya.
Kwa sababu yani kwa uchezaji wa Chisola amekuwa akiingia kirahisi sana ndani, kwa sababu jab ambayo ingeweza kumzuia asiingie ilikuwa iko chini. Ndio maana tumeshuhudia fight ambayo mabondia wakiwa wanapigania karibu karibu sana, kwa sababu huyu mmoja ndio staili yake ya uchezaji.
ya.
Huyu mmoja Kachelewa ni outboxer, ni mtu wa nje, lakini bahati mbaya hajawa mzuri kwenye kutawala umbali kwa kutumia jabu yake. Ndio maana imekuwa ni rahisi kwa Chisola kuingia ndani na kuruhusu fight kuchezewa kwenye umbali wa karibu kama hivi.
Ya. Na Alex angeendelea na ile footwork yake, ile footwork ilikuwa kidogo inakuwa inapendeza kwa sababu kaikata footwork sasa hivi. Na Chisola naye vile vile kama kawaida kwamba ngumi zake anapiga lakini hazina target.
Angalia hiyo, unaweza kusema kwamba ilifika na anaendelea kumshambulia zaidi, na Chisola naye anamwambia nataka nirudishe kidogo.
Ya.
Jamani achaneni basi tucheze. Chisola akarusha mumo mumo. Haya, bado anaendelea.
Ya.
Hey!
Piga right nzuri tena.
Right nzuri ambayo Alex Kachelewa kaionyesha
Kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi amenivutia Chisola ni uwezo wake wa kumeza punches. Yaani anachukua punches vizuri sana, anachukua punches vizuri sana.
kabisa.
Ni mvumilivu.
Alex anaendelea kuwa na utulivu na mchezo wake ule ule, lakini bila shaka anaitafuta sana sana uppercut, kuangalia kitu gani ambacho anaweza akifanya, labda kona yake amwambia bwana, sisi hatuhitaji kwenda mbali sana, kama unaweza ukamaliza wewe maliza tu. Na hiyo ni moja kati ya punch au ngumi ambayo inatajwa kuwa ni hatari pia zaidi kwenye kumdondosha mtu endapo ikikutana na kidevu.
Mwisho raundi ya 4 ambapo red corner ni Hashim Chisola, lakini blue corner ni Alex Kachelewa.
Naye pia kutana punch anazivumilia punch kwa sababu ataone anashindwa kutikisika wala kuyumba. Lakini mchezo kidogo
Angalia mambo yalivyokuwa hapo, angalia hiyo Ibrahim Class,
Chukua uwepo wa Boxing mdogo tu ambaye ni Shomari
naam.
angalia namna
Kimbao.
Ilikuwa ni right nzuri sana ambayo ilitua kwenye kichwa.
Ilikuwa ni 1-2 moja ya na akachelewa na msifu vile kwamba anaona sana kwamba anaanza kukwepa kapiga.
round ya 5 kwenye pambano hili, Alex Kachelewa dhidi ya Hashim Chisola, kwamba kwanza unafungulia pengine channel yako hapo na kuanza kuangalia mapambano jinsi yalivyo, kwa unajiuliza bwana, huyu Alex Kachelewa ni nani? Ni huyu hapo ambaye gloves zake ni nyekundu, lakini Chisola ni huyu ambaye gloves zake ni nyeusi.
Na vile vile kama hujamsoma Chisola kwamba na right yake kali sana, right yake sema right yake ina target, lakini right yake ni nzuri sana.
Na ni raundi ya 5.
Na Alex Kachelewa vile kwamba right yake anaimeza, anaiwekea mkono kidogo kidevu, kwa akija akicheza kidogo inaishia mapigano, lakini Chisola na right nzuri ambayo akipiga vizuri target inaweza kumletea madhara Alex Kachelewa.
Chisola, hey!
Yeah.
Chisola namna anavyokuja ndivyo alivyopokelewa. Namna alivyokuja ndivyo alivyopokelewa, akazipokea mbili tatu, kaambiwa kuwa mtulivu.
Na kitu kingine ambacho nimependa sana kwa Kachelewa, amekuwa akipisha ngumi, yani akislip kupisha kutoka nje. Akitoka anatoka na punch na left au right huko.
Yeah, amekuwa yuko makini. Unafanya vitendo naona unakwepa mtupu afu unashindwa kuscore.
Yeah.
Snapshot hapo hapo pia ilitoka hiyo hapo, akaipukuta akasema hamna lolote hapa, wewe bado ni mtoto mdogo.
Yeah, piga hapa kati nzuri.
Kachelewa. Anajipa, unaweza kusema ni kama unajipa utimamu ule, umwambie bwana hii haijanigusa, hata kama umeumia, ni kama unamtisha mpinzani wako.
Yeah. Yeah, ndio sheria inatokea mchezo wa ngumi sometimes, yaani ukipiga ngumi usionyeshe kama punch imekuingia, kwa sababu ukionyesha punch tu adui anazidi kukufuata sasa.
Udhaifu huo.
Yeah.
Haya, hii jabu ya namna gani kama
Ona Chisola kabadilisha mguu kidogo.
Chisola mbadili mguu.
Ya, kabadilisha mguu kidogo.
Kaanza kucheza kama southpaw.
Haya, je, itampa nini hasa kwenye stance hii ya Southpaw?
Karudi mguu ule, kana kapiga mguu karudi mguu ule, kana hapana.
Amerudi tena. Oh!
Hakuwa comfortable kabisa.
Nini tena? Lakini alikuwa ameyumba au ni kitu gani ambacho kilitokea? Yeye mwenyewe akawa kama uzuri, mtu ukitabasamu au ukicheka licha ya kwamba umevaa mouth guard. Hiyo hapo Chisola. Alex Kachelewa ni mzuri sana kwenye reaction.
Kutoka yani akiwa na amewekwa kwenye kona kama vile ni wepesi kutoka na mguu wake wa nyuma kutoka kutegua huo mtego, kwa sababu kwenye kamba au kona za ulingo ni maeneo hatari sana ukiwekwa na mpinzani wako. Kwa hiyo kisi kama imekugusa tu toka, sababu uko kwenye eneo hatari sana.
Ya kweli.
Na nami Kachelewa amekuwa bora kwenye hilo. Amekuwa kaikai ovyo kwenye kamba, kwenye kona.
Haya, Alex Kachelewa, moja kati ya vitu ambavyo vingine vitamtambulisha siku huu hapa leo.
Oh.
Oh, hii nini mieleka ama ni kitu gani tena hii? Maanake amesema sianguki peke yangu, tutaanguka wote safari hii.
Ya. Na Chisola aliona hapa labda nisidondoke
Mwisho wa round
Na
nimkazanie bondia yote.
ya tano.
raundi ya tano imekamilika. Ibrahim ulikuwa unasema Robi One Farmers pia yupo.
Pambano kubwa usiku ambaye ni Kemon Sports wakikwambia Forever Sports, tukiwa na Kemon Pre and Primary School, Kemis Hotel, Golden Love, Clouds Media Limited, Bright Point Technologies pamoja na Robi One Pharmacy, ila tukiruka live kupitia Azam TV.
Haya, hiyo hapo. Angalia namna ambavyo mambo yalivyokuwa hapo. Sasa tunaanguka wote na mguu juu. Haya. Kuwa na mvuto wa kipekee baada ya kupewa nguvu pia na Azam Media kwa ujumla, Azam TV, watu wanashuhudia, watu wanafurahi.
Sikizeni, yani mnacheza mchezo mbaya. Si kwa sababu tusitaniane, chezeni ngumi watu waone, watu wanataka kuona burudani. Msirudie tena kusukumana mpaka mnaangushana chini.
Sasa onyo inatokea, nyinyi bwana mpigane, sio kusukumana sukumana. Watu wanasema Alex, Alex, Alex. Bila shaka wanataka amalize. Haya, hizo kama kelele kama hizo zinakuwa zinakupa nguvu gani hasa unapokuwa kwenye ulingo?
Hapo anakupa nguvu hata kama umechoka hapo, yani unapata nguvu kwa sababu unajua kabisa nikipiga hapa mashabiki zangu wanamshangilia, nisiwanyong'onyeshe.
Watu wanakuita jina lako. Haya, sawa, watu wa Alex Kachelewa wanamuita. Je, watu wa Hashim Chisola wenyewe wafanye nini? Haya, kwenye kona kama kawaida vile vile ni kama mtego huo. Angalia, angalia ametoka tena. Haya, box referee Betsy Rashid ndio bwana, yeye chezeni hapo. Mbona kama mikono saizi ni kama kasi ile nguvu ya kurusha vile mikono kama imepoa kwenye raundi ya sita.
Amepoa kidogo.
Ya, huko sahihi. Hata idadi ya punches ambazo zilitoka kwenye round za mwanzoni, unaona kwenye hii round kuna upungufu kidogo.
Ya, naona kabisa Kachelewa kidogo kama kapoa, sijamuelewa labda kuna kitu anakitafuta.
Nakuja hivyo hivyo. Hey, Chisola kuna muda hapo amekuja.
Yani hivyo unavyofanya, yani unaharibu. Usirudie tena, mara ya pili umefanya hivi. Yani ukifanya tena unavunja pambano, unampa ushindi yule pale. Usirudie tena, usilete mambo ya kiuni hapa.
Nini ambacho kilitokea kwa upande wa Alex?
Kuna baadhi ya matendo ambayo kwa mujibu wa mwamuzi anaona kama hayako sawa.
Au kama ile alivyogeuka akamweka mbele yake, jambo ambalo si la kimichezo. Tunataka kushuhudia mikono ikitupwa, si kitu kingine chochote kile. Haya, mwamuzi amekuwa haya, Chisola ni kama amerudi na kuwa na nguvu ile, anamtisha, anamwangalia huku, lakini bado zinakuwa kama ni rahisi sana. Anasema wewe njoo tupigane bwana. Hiyo hapo Alex anamwambia sawa, twende tucheze sasa. Hiyo hapo, chukua hiyo.
1-2 combination nzuri sana.
Ya, piga vizuri ya.
Anaangalia huku, hiyo hapo nyingine. Oh!
Right huku nyingine nzuri.
Right huku kama imemgusagusa kidogo.
Naam.
Lakini ingefika ingekuwa ni moja kati ya ngumi mbaya sana. Haya, tuone ameanza kuchangamka sasa.
Ya. Naona Chisola alinogewa kidogo, akajisahau. Pia bondia anapigana vizuri, mchezo unaenda vizuri. Na walio nyumbani pia wanaburudika kwa Azam, kupitia Azam.
Hakika.
Wamefurahi kabisa, unaona kama wane wanaenjoy kama wamekuja ukumbini. Kwa hiyo Azam nazidi kutupeperusha, nazidi kututangaza sana mabondia na michezo yote duniani. Kwa mambo yanaenda vizuri kabisa. Najivunia kuwa na Azam.
Haya, Ibrahim Class anatuambia mwezi wa 4 huenda akapanda ulingoni. Ndio tunasubiri.
Ah, hiyo kazi kazi, usiwazi. Ya, hapa kuna bondia moja ya Bongo asema yeye anataka kurudi tena kwangu mimi, lakini namsubiria.
Anakuhitaji.
Anahitaji anaitwa Saidi Chino, kwa hiyo mmoja ongee kwanza.
Haya, angalia namna ilivyo. Wote wamekunja ndita, wanasema sasa tuzitupe. Haya, Raundi ya sita ikikamilika, raundi ya sita ikikamilika, maonyo au onyo ambalo limekuwa likitolewa na mwamuzi au referee kwamba lazima mcheze.
Mwisho wa raundi ya sita, nikukumbushe tu kwamba pambano hili lina Hashim Chisola akiwa amevalia trunk zake nyekundu zikiwa na kibwaya cheupe, anakwenda blue corner
Angalia hapo Alex cheza vizuri sana,
Alikwepa vizuri, akapiga left hook kizuri sana.
akiwa na trunk zake nyeupe zikiwa zina alama nyekundu pembeni.
hiyo hapo, chukua jab, angalia sura yake bado ipo.
Yote haya
Ndio inayofuata raundi ya saba. Nini ambacho kinatokea raundi ya saba? Kumbuka kwamba ni pambano ambao na raundi nane hili. Shuhudie nini ambacho kinatokea. Je, ni Alex Kachelewa au Hashim Chisola? Tuone itakavyokuwa. Chisola huyo yeye anakuja tu
Ukiangalia kwenye raundi iliyopita na raundi mpaka sasa hivi, yani kwenye hizi sekunde chache, mikono ya Alex imekuwa haitoki kwa namna ile ambayo ilikuwa inatoka raundi za mwanzoni.
kama ana dance sasa, ni kama
Yani idadi ya punches kwenye hizi raundi mbili zimepungua sana kwa upande wake.
Angalia yes, ukisikia kucheza kwenye sakafu ndio huko, ni kama unacheza mziki hivi, kama unafurahia mchezo wako.
Ya kweli.
Naona ameamua kutembea tembea na kukimbia kimbia sana.
Lakini labda pia kwa sababu ya raundi ni ya saba, anajua kwamba okay, labda nime score, lakini nitashambulia kwa kiasi, kwa umakini, nitaanza kumchosha.
Yani akiingia kama hivyo kwenye zone ya kupiga anapiga 1 2 kama hivyo anatoka. 1 2
Chisola aliiona
Lakini
combination anatoka. 1 2, yani asimame kama mara ya kwanza.
hapa, inaweza ikampa wakati mgumu sana Chisola.
na Chisola anakuwa anapata wakati mgumu sana. Chisola anapata wakati mgumu sana ya.
Chisola anaweza kupata wakati mgumu kwa sababu ameanza kutembea.
Sababu Chisola anataka tusimame tupigane. Kwa hiyo Kachelewa anampeleka vile, Chisola anashindwa kupiga zile target zake.
Yes.
Nimeiona ile ngumi yangu kama alitaka kuikoki hivi Alex, lakini baadaye akaishia njiani. Hapo mkwepa kama kawaida yake, amekuwa ni mtu hatari sana akiwa kwenye kona na akitaka kushambuliwa anatengeneza engo.
Safi. Yeah, yani amekuwa ni mjanja sana kutoka kwa haraka.
Na akashamsoma kwamba Chisola anakuwa mzito kugeuka yani. Kwa sababu akishageuka pale anafanya action pale pale.
Yeah.
Haya, tuone kaka tena kwenye kona atafanya vile vile ama
Alikuwa anamtishia kidogo.
right moja ambayo ilienda ilikuwa na energy ya kutosha, lakini Chisola alikuwa mjanja kuitazama. Haya, Alex Kachelewa dhidi ya Hashim Chisola. Bwana achaneni bwana, chezeni. Haya, twende. Amekuja haraka haraka, kwepa. Haya,
Nimependa coordination ya miguu na sehemu ya juu ya mwili ya Kachelewa. Yaani akiwa kwenye kona miguu yake inavyo pivot na mwili wake wa juu unavyotoka imekuwa ni kitu kizuri sana. Nimependa namna ambavyo amekuwa bora kwenye hilo Alex Kachelewa.
labda ndio sababu Ibrahim Class anasema amegundua pia udhaifu au ule uzito ambao anao Chisola. Anapenda kwenda, lakini amekuwa ni mzito pengine kufanya maamuzi pale anapoenda kumshambulia, kwamba kujilinda na kufanya maamuzi ya haraka ya kutoshambuliwa.
Ya, naona Chisola kachoka akamwambia njoo njoo bwana, kama kusimama sasa mimi sitaki kusafa bwana.
Inaonekana hapendi mtu ambaye anakimbia kimbia kama hivi, hataki.
Apendi. Ya, hataki.
Haya, sasa wameanza kucheza, anaanza kumpanikisha huyo hapo tayari. Oh! Hii kwa Alex Kachelewa, anamuita kama anaangalia, okay, round imekamilika.
Anamwambia njoo.
Bwana amecheza bwana, vipi bwana?
Chisola kapanic, taabu sana.
Alex Kachelewa yeye ana trunk zake nyeupe zikiwa zina alama za nyekundu pembeni.
Haya, angalia hiyo jinsi ilivyokuwa hapo, alihepa au alikwepa vizuri sana Kachelewa, lakini hiyo hapo, angalia hapo
Hii bout ni ya round 8, na kumbuka kwamba yote haya yanakwenda live kupitia Azam TV kwa udhamini mkubwa wa Kemon Sports wakiwa wanashirikiana na Royal One Pharmacy.
kwenye kona kaenda kwa kiasi. Footwork imekuwa nzuri inamsaidia. Gloves zake hazijaweza kugusa chini.
Tunao pia Kemon Premier Primary School, Kevin's Hotel, Go and Go, Bauts Media,
Angalia akamkwepa tu akaja kwa upande huu, hajagusa chini kwa namna yote. Kama miguu yako haina balance ya kutosha, inaweza kukuletea shida.
Ya, lazima ndio.
Kucheza anapenda kutengeneza engo zake, anapenda kushambulia kwa kutumia akili, na yule bondia ambaye yeye anakuja, au unaweza kusema kwamba anakufuata hivyo hivyo, huyo unayemuona hapo Chisola, yeye anakuja tu, lakini maarifa alionayo pia Alex Kachelewa yanamsaidia sana sana kukwepa hizo purukushani za Chisola. Angalia, anakuja, anafika, anafika.
Yani Chisola anafika kwa sababu ile ile ambayo class tumezungumza, jab.
Ya, jab ya.
Yani jab ya Alex iko down muda wote, kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Lakini angekuwa anaipiga jab hapo Chisola angekuwa ingi ndani.
Yeah, alikuwa ingia ndani kirahisi. Anaingia ndani kirahisi kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamstopisha njiani akiwa anataka kuingia ndani, ambapo ni jab always ndio anafanya hiyo kazi.
Ya. Ya.
Lakini kwa jab ya Alex muda wote iko down, iko down, muda wote iko down.
Kila kitu ni malengo.
Na Alex na kidogo angepunguza kukimbia kidogo, kwa sababu naona anakimbia sana, mwisho anakosa ile kwamba kuscore.
Je,
Yeah.
Yaani angetulia.
haya, unaambiwa kwamba kila mtu ana malengo, lakini je, malengo ya Chisola ni nini? Kuja tu hivyo bila kuangalia maeneo sahihi ya kumtarget Mpinzani wake ambaye ni Alex Kachelewa, ama ni kitu gani ambacho anakitafuta? Watu wanaendelea kufurahia na kumwita Alex kwa kiasi kikubwa, ndio jina ambao unalisikia hapa. Lakini raundi ya mwisho, raundi ya 8 hii, na ni raundi ambayo inapaswa umakini mkubwa, kwa sababu huu ni mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi unaweza kubadilishwa kwa punch moja tu, mambo yakawa tofauti. Angalia Alex, mwangalia, hakuna kona kwenye kona, wapo katika eneo ambalo kila mmoja anaweza akafanya jambo lolote lile. Anamwangalia huyo hapo, wote kama wanaviziana hivi, si kuogopana, wanaviziana.
Yeah, kila mtu atafuta timing, lakini mwili unataka, akili inataka, lakini mwili hautaki.
Ikiwa hiyo inafikia hapo, ni wakati mgumu kweli kweli.
Na sio unataka kufanya maamuzi afu maamuzi yaani akili inakwambia fanya, lakini mwili unakwambia hapana.
Mwili unakwambia ah, bwana wewe unaweza. Wanasema kwamba wewe kuweza. Haya, kwa raundi hii hapa ya 8, Alex Kachelewa ambaye watu wako wanamuita sana, je, angalia kwa umakini, ni huyo ambaye ana gloves zake nyekundu, lakini huyu Hashim Chisola yeye ana gloves zake hizo nyeusi, ndio unaangalia hapo, anaangalia kama anapumzikia hivyo.
Yeah.
Ni ujanja pia huo kwa bondia ambaye ni mjanja kwenye mazingira kama hayo, ambayo hakuna kama, si kama kukumbatiana mikono anaiweka kwa mbali hivi, inaweza kuwa ni hatari. Mwingine anatengeneza ana score. Tulikuwa tunaangalia, tulishuhudia kwa Eric Katompa, ukimkumbatia ni mzuri sana, ana score kwa wakati huo huo. Alex
Na kapiga mtu nzuri.
kafanya kitu kizuri kwa upande wake, na bila shaka kona yake imefurahi na mashabiki wake wamefurahi kwa kile ambacho amekifanya. Alex tena. Oh.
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 Mwisho wa
Sio mchezo.
Ah.
pambano.
Sio mchezo.
Bwana Chisola ni kama alimvizia na kuotea, au kama amenyongonyea hivi, au ni mbwembwe.
Yeah.
Kati ya mitihani ambayo mko nayo class ni kuimarisha jab ya Alex.
Naam.
Yaani kama akirekebisha jab yake ni bondia mzuri sana.
Na hiyo tulifanyia kazi.
Naam.
Na wewe mtu ajabu, kila shangaa leo jabu yeye haijatoka kidogo, nahisi labda kidogo ya ni training kidogo ndogo tu ambazo zilikuwa zimesalia, lakini kila kitu kimeenda vizuri.
Yeah. Yaani akiimprove hiyo jab yake ni bondia mzuri sana.
Sasa.
Mmoja kati ya mabondia ambao ukiangalia hata umbo, kimo, unaona kabisa kwamba yuko sawa sawa, lakini
Matokeo ya bauti hii tayari na mkononi kutokana na maamuzi ya majaji, ambapo judge namba 1 yeye ametoa pointi 73 kwa 78. Judge namba 2 ametoa pointi 74 kwa 77. Judge namba 3 yeye ametoa pointi 74 kwa 77. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wetu ni kutokea kona blue, Alex Kachelewa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.